Mwea, Kirinyaga County, na tumetoka mbali ni kwa sababu ya ujumbe ambao ni ujumbe wa mwisho,
2 1 2.
1 2 1 2.
1 2.
ni kwa sababu ya ufalme ama kwa sababu ya watu ambao wanaompenda Yahweh, ambao Baba anawaita watoke Babeli. Na kabla tufike siku ya Jumapili, ya kwamba hapa tutakuwa tumesoma maandiko kuchimbua nje na ndani, kwa sababu ya wale ambao Yahweh anawaita watoke katika Babeli, ili ya kwamba wapate uzima wa milele. Na ili ya kwamba nisipoteze wakati kwa sababu ya majira na masaa, ningependa ya kwamba tuingie katika unabii, kitabu cha unabii, ya kwamba katika kitabu cha Danieli na katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana yanasema mambo ambayo ya kwamba yameandikwa kule, ya kwamba yalikuwa yanatabiri nyakati za mwisho, ya kwamba kuna wanyama ambao Danieli aliyowaona, na ya kwamba hao, ya kwamba Yahweh alipeana, ya kwamba anapatiana ujumbe ambao uliopita, ya kwamba hata ile ambayo inayokuja. Msomaji, hebu nipe kwanza kitabu cha Isaya 46 mstari wake ni wa 10, inasema namna gani? Msomaji wangu, na naomba tuchangamuke, ni kwa sababu ya wakati, hata pia ujifunge viuno kama mwanaume, ili ya kwamba maana muda haupo upande wetu. 46 mstari wake, anzia mstari wa 9, inasema namna gani?
Inasema, kumbukeni mambo hayo ya zamani za kale,
Aha. Yahweh anasema ya kwamba kumbukeni mambo hayo ya zamani za kale.
maana mimi ni Elohimu,
Yeye anasema ya kwamba maana yeye ni Elohimu, wala hapana mwingine.
wala hapana mwingine. Mimi ni Elohimu,
Yeye anasema ya kwamba ni Elohimu na wala hapana aliye kama yeye.
wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho
Yahweh anasema ya kwamba natangaza mwisho.
tangu mwanzo.
Kwa hivyo kabla mwisho ufike anafanya nini?
Ametangaza.
Yeye anatangaza kabla mwisho ufike. Na ndio maana katika Yeshua anasema ya kwamba kwa wale watu ambao wanajua maandiko ama waumini, lazima kwanza wasome maandiko, baadaye wasome kitabu gani? 24:14 kitabu cha Mathayo. Msomaji wangu, inasema namna gani?
Kitabu ni cha Mathayo 24:14.
Yahweh anasema ya kwamba tangia zamani si kunena kwa siri, ya kwamba mambo ambayo nalitabiri siku za mwisho kabla ya wakati hazijafika. Sasa Yahweh anasema ya kwamba katika kitabu cha Danieli, wakati Masihi alikuja, alisema ya kwamba yeye ambaye anayesoma basi nasome kitabu cha Danieli na aweze kufahamu. Soma andiko hiyo.
Inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
Inasema namna gani? Maandiko yanasema ya kwamba basi habari njema ya ufalme itahubiriwa katika dunia yote, iwe ushuhuda kwa sababu ya mataifa yote.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Kwa hivyo hapo ndipo ule mwisho utakapokuja, baada ya dunia kuhubiriwa habari njema ya ufalme. Endelea.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Aha. Maandiko yanasema ya kwamba hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu.
limesimama katika patakatifu,
Ehe.
limesimama katika patakatifu lililonenwa na nabii Danieli. 1 2.
Inasema, rudia aya hiyo.
Inasema hivi mstari wa 15, basi
Aha. Ndiyo. Maandiko yanasema ya kwamba basi,
hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
ambia ndugu yako akumulikie vizuri ili ya kwamba uone. Inasema ya kwamba hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli.
lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu,
Kwa hivyo kuna chukizo ambalo Danieli alifanya nini?
aliliona,
Aliliona. Maandiko yanasema namna gani? Limesimama patakatifu pake.
asomaye na afahamu.
Afanye nini? 1:3 kitabu cha Ufunuo inasema namna gani?
1:3 kitabu cha Ufunuo Yohana
Maandiko inasema ya kwamba Yeshua wakati alipoamuru wanafunzi wake ya kwamba tutakapoona nyakati zinakaribia, maandiko inasema ya kwamba anayesoma kitabu cha Danieli na afahamu. Lakini kwa makusanyiko leo watu wanaambiwa kwamba hawawezi wakaelewa Danieli, lakini Yahweh amewashusha watumishi wake ili ya kwamba amewatuma kebembe, ili ya kwamba watu ambao wanakaa hapa ya kwamba wapate kufahamu na kuelewa kile ambacho Yeshua anasema. Inasema namna gani?
inasema, heri asomaye
Aha. Kwanza soma 1:1 inasema namna gani?
ufunuo wa Yeshua Masihi aliyopewa na Yahweh, aonyeshe watumwa wake
Ufunuo wa Yeshua Masihi aliyopewa na Yahweh kuwaonyesha watumwa wake
mambo ambayo ya kwamba hayana budi kuwako.
mambo ambayo hayana budi kufanya nini? Tupe habari.
Naye akamtuma kwa mkono wa malaika
Naye akamtuma kwa mkono wa malaika.
akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
Soma mstari wa 3.
Heri asomaye,
Maandiko inasema ya kwamba heri heri, lakini watu hawasomi kitabu cha nani?
asomaye, asomaye. Tayari.
Lakini Danieli. Maandiko yanasema ya kwamba asomaye anafanya nini?
Nafahamu.
Endelea na andiko.
Inasema, na heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu, unabii huu,
Inasema namna gani? Heri asomaye na hao wayasikiao. Ati maneno ya nini? Kwa hivyo kumeandikwa mambo tatu: heri asomaye na ayasikiaye na ayashikaye.
na wao wayasikiao maneno ya unabii huu,
Maneno ya nini?
maneno ya unabii huu.
Kwa hivyo huyo ndio mtu amebarikiwa. Sasa naomba tuanze. Nipe kitabu cha Kefa wa kwanza, wa pili 1 mstari wake ni wa 19, inasema namna gani?
Kitabu ni cha Kefa wa pili.
Aha. Inasema namna gani? Kitabu cha Kefa wa pili 1 mstari wake ni wa 19.
Inasema, nasi tuna lile neno la unabii
Inasema namna gani? Maandiko inasema ya kwamba nasi tuna lile neno la unabii, neno ambalo lililo imara zaidi.
lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa
Maandiko inasema ya kwamba ambalo tukiliangalia kama taa mahali ambapo penye giza.
ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema
Maandiko inasema ya kwamba tufanya vema hata wakati kutakapopambazuka
mpaka kutakapopambazuka na nyota asubuhi kuzuka mioyoni mwenu,
na nyota ya alfajiri kuzuka wapi?
mioyoni mwenu.
Kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba yeye ambaye anayesoma katika kitabu cha unabii, maandiko Kefa anasema ya kwamba tuna lile neno la unabii ambalo sisi tukilitazamia kama taa ing'aayo mahali penye giza. Maandiko yanasema ya kwamba wewe tukilitazamia hata wakati wa mchana ufike. Kwa hivyo ina maana ya kwamba tukiangazia unabii tunajua mahali ambapo tumetoka na mahali ambapo tulipo na mahali ambapo tunapoelekea, ili ya kwamba Yahweh ya kwamba awe ametufunulia. Msomaji, ningependa unipe kwanza kitabu cha Danieli 1 mstari wake ni wa pili.
Mwalimu,
Inasema namna gani?
kitabu ni cha Danieli.
1 mstari wake ni wa pili. Yahshua amesema ya kwamba tuangalie kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli kiko na sura 12. Na katika hizo sura 12 Danieli alionyeshwa mambo ambayo hayana budi kuwako siku za mwisho. Na wakati unaposoma unabii ya kwamba Yahweh anakufunulia wewe, baadaye utajua kwamba kuna chapa ya mnyama. Hauwezi ukajua chapa ya mnyama kama hujasoma kitabu cha Danieli. Kama huko tu unasemanga tu barikiwa ya kwamba pokea makonteina kutoka China, somebody say kacha, utabarikiwa. Yaani hizo unajua, kama mimi napenda mambo ya kuambia tu nataka utajiri, utajiri tu. Hiyo siwezi waambia mambo haya. Na hakuna mtu ambaye anafunua huyu ambaye ni mnyama ya kwamba ako kwake. Unajua maandiko inasema ya kwamba Yeshua alisema ya kwamba nyumba yenyewe haiwezi ikapigana yenyewe, na watu ambao wako huku hawawezi wakamfunua. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu huyo ya kwamba yeye ndiye baba yao. Msomaji, soma andiko inasema namna gani?
Mwalimu, Danieli 1 mstari wake ni wa pili.
Danieli 1 mstari wa pili.
Yahweh akamtia Yoakimu
Yahweh akamtoa Yoakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake.
mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Yahweh, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari,
Inasema namna gani? Naye akazichukua mpaka nchi ya Shinari.
mpaka nyumba ya miweza yake.
Soma mstari wake ni wa 5.
Inasema mstari huyo mfalme akawaagiza posho ya chakula ya
Aha. Huyo mfalme akawaagizia kina Danieli posho ya nini?
mfalme na ya divai aliyokunywa.
Tupe habari. Na ya divai aliyokunywa.
Akawaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3,
Akawaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3
ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
ili kwamba waweze kusimama mbele ya mfalme. Aha.
Basi katika hao walikuwapo baadhi yao
Maandiko yanasema ya kwamba basi katika hao kulikuanga baadhi yao wana wa Yuda.
wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria.
Inasema namna gani? Hanania, Mishaeli na Azaria.
Mkuu wa matowashi akawapa majina.
Mkuu wa matoashi akawapa majina.
Alimuita Danieli Belshaza, Hanania akamuita Shadraka,
Akamuita Danieli Belshaza, akamuita Hanania Belshaza.
na Mishaeli akamuita Meshaki, na Azaria akamuita Abednego.
Ndiyo. Soma mstari wa 10.
Inasema mkuu wa matowashi akamwambia Danieli,
Aha. Mkuu wa matoashi akamwambia Danieli,
mimi namuogopa mkuu wangu.
mimi namuogopa. Anza mstari wa 7 mahali ambapo anasema ya kwamba nakuomba ya kwamba nisile vitu najisi.
Mkuu wa matowashi akawapa majina.
Aha.
Mstari wa 8, lakini Danieli aliwaza moyoni mwake.
Mfalme aliagiza ya kwamba hawa vijana ambao waliotolewa katika nchi ya Yuda, ambaye watu wanawajua kama Wanamjua kama Shadrach, Meshach na Abednego, lakini kwa majina yao inasema ya kwamba ni Hanania, Mishaeli na Azaria, ya kwamba mfalme aliwaagizia posho la mfalme. Lakini pale chini Danieli alisema namna gani, msomaji?
Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa
Danieli akaazimu moyoni mwake ya kuwa
hatajitia unajisi
hatajitia nini? Soma andiko.
kwa chakula cha mfalme.
Kwa hivyo kuna kujitia unajisi kwa chakula cha nani?
Cha mfalme.
Endelea na andiko.
Inasema wala kwa divai aliyokunywa.
Wala kwa divai aliyokunywa.
Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Akamwambia namna gani? Ampe ruhusa asijitie nini? Kwa hivyo kuna chakula ambacho wakati unapokikula kinatia mtu nini?
Unajisi. Unajisi.
Kinatia mtu nini? Walawi 11 mstari wake ni wa 3 inasema namna gani?
Unajisi. 11
Kitabu cha Walawi.
11:3 kitabu cha Walawi
Kuna chakula ambacho wewe mwenyewe unaweza kula kikutia unajisi, yani ukwe wewe ni najisi hata mbele za wanadamu. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Danieli akaazimu moyoni mwake ya kwamba hawezi kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Kwani chakula cha mfalme kilikuwa na nini? Soma mstari wake ni wa 3, 11:3 kitabu cha Walawi.
inasema kila mnyama mwenye kwato,
Inasema namna gani? Maandiko yanasema ya kwamba kila mnyama mwenye kwato, inasema namna gani?
inasema katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati,
Katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua, mfanye nini?
mwenye kucheua katika hayawani, hao ndio mtakao wala
Kwa hivyo Yahweh anasema ya kwamba wale wanyama ambao walio na kwato zilizopasuka na wanacheua, hawa ya kwamba mnaweza fanya nini?
kuwala.
Soma mstari wake ni wa 7.
Inasema na sungura, kwa sababu hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Anza mstari wa 6. Na sungura, kwa sababu yeye anacheua lakini hana kwato. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba sungura kwa sababu hana kwato, yeye ni nini? Soma andiko.
Najisi. Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato
Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, huyo ni nini?
na ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Msifanye nini?
Msile nyama yao wala msiguze mizoga yao,
Endelea na andiko. Wala msiguze mizoga yao.
hao ni najisi kwenu.
Hao maandiko yanasema ya kwamba ni nini?
Najisi kwenu.
Maandiko Danieli wakati aliposema ya kwamba sitaki kujiputia unajisi na ya kwamba na chakula cha mfalme, inamakinika ya kwamba Danieli alikuwa amesoma katika kitabu cha Walawi na ajue maana yake. Msomaji, kitabu cha Methali 22, 23 mstari wake ni wa 2 inasema namna gani?
Mwalimu, kitabu cha Methali 23 mstari wa 2
Soma mstari wake ni wa 2. Maandiko yanasema ya kwamba unaposimama katika meza ya mfalme ya kwamba uweze kufanya nini? Ya kwamba ujitie kisu kooni.
inasema tena ujitie kisu kooni kama ukiwa mlafi, usivitamani vyakula vyake vya anasa, kwa maana ni vyakula vya hila.
Inasema namna gani? Rudia aya hiyo.
Inasema 23:2 kitabu cha Methali, tena ujitie kisu kooni.
Aha. Soma andiko. Soma anzia 1. Sasa Danieli alikuwa anajua kwamba katika maandiko ya kwamba kuna chakula ambacho mwanadamu anaweza akakula kimutie unajisi. Sasa maandiko yanasema ya kwamba wakati uketipo katika kiti cha mfalme, soma andiko msomaji.
Inasema utakapoketi kwa chakula
Aha. Utakapoketi kwa chakula pamoja na mtawala au pamoja na mfalme,
pamoja na mtawala, mwangalie sana yeye aliye mbele yako.
maandiko yanasema ya kwamba muangalie sana yeye ambaye aliye mbele yako,
Tena ujitie kisu kooni, ujitie kisu kooni kama ukiwa mlafi.
ati ufanye nini? Soma andiko. Kama ukiwa nini?
Mlafi.
Kwa hivyo kwa sababu kuna chakula nini? Malizia andiko.
Inasema usivitamani vyakula vyake vya anasa,
Aha. Usivitamani vyakula vyake vya nini?
vya anasa.
14:7 kitabu cha Kumbukumbu ya Torati inasema namna gani?
Kumbukumbu la Torati
14 mstari wake ni wa 7.
inasema
Yahweh amekataza watu wasile vitu najisi, lakini watu kile ambacho wanakatazwa ndio wanakula. Lakini ile hali mitume na manabii wa Yahweh ya kwamba hawakula vitu najisi, hakuna hata mmoja. Na kama kuna mchungaji anafundisha hivyo ya kwamba yeye si mchungaji wa kweli, hao ni wachungaji wa uongo. Soma andiko msomaji.
14:6 kitabu cha Kumbukumbu, na kila mnyama aliyepasuliwa ukwato
Inasema maandiko inasema ya kwamba na kila mnyama aliyepasuliwa ukwato ukapasuka ukwato wake zikawa mbili,
ukapasuka ukwato wake, zikawa mbili, naye ni mnyama mwenye kucheua
huyo naye ni mnyama mwenye kucheua na anatafuna tena.
akatafuna tena. Katika wanyama wote ndiye mnyama mtakayemla.
Huyo anafanya nini? Kwa hivyo ng'ombe imepasuliwa nini?
Kwato Inacheua.
Na Anafanya nini? Kondoo iko na kwato zimefanya nini? Na anafanya nini?
Zimepasuka.
Kwa hivyo hao wote Yahweh anafanya tufanye nini?
Anacheua. Tuwale.
Wacha Yahweh anatuambia tuwale hao, lakini kuna wengine wanawala wale ambao wamekatazwa. Soma mstari wa 7.
Inasema lakini hawa msile.
Aha. Lakini hawa maandiko yanasema kwamba usifanye nini?
Msile.
Hawa msifanye nini? Leo wachungaji wanaambia kwamba si kile ambacho kinaenda kwa tumbo kinatia mtu unajisi, ni kile ambacho kinamtoka kinamtoka rohoni.
Msile.
Ndugu yangu, si ukunywe sewage ama ukunywe kinyonga ama ukule nyoka. Mbona ya kwamba ati ya kwamba nguruwe ndio imehalalishwa, lakini kile ambacho ni kinyonga, kwani kinyonga inaenda rohoni ama inaenda kwa tumbo alafu inaenda chooni? Hiyo watu, mbona watu wanatumia maandiko vibaya? Lakini kama kuna mchungaji anafundisha hivyo ya kwamba huyo hakutumwa na Yahweh, yeye alijituma. Msomaji, malizia andiko.
Mwalimu, inasema lakini hawa
Aha. Maandiko yanasema ya kwamba lakini hawa ati msifanye nini?
msile. Msile.
Akina nani?
Katika wale wenye kucheua na hao waliopasuliwa ukwato,
Katika wale wenye kucheua na hao wenye waliopasuliwa ukwato kuna ngamia.
ngamia na hana ukwato, anacheua.
Kwa hivyo ngamia hana nini? Hana ukwato, lakini anafanya nini? Soma andiko.
Inasema
Lakini leo unasikia kwamba ati unaenda mahali hapo unasikia mtu anakuambia kunywa supu ya ngamia. Kunywa supu ya ngamia. Lakini yeye amesema ya kwamba usikule vitu najisi. Alafu leo unasema ya kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana, haleluya. Alafu sasa unasikia kwanza ako na sauti nyingine. Baba anasema ya kwamba wakati utakapokuwa ya kwamba katika shida, ya kwamba atakukumbuka, na unakula nguruwe ambayo yeye mwenyewe alikwambia usikule. Alafu akienda kwa duka kununua, aenda kusema nipe credit, nipe voucher. Anakuwa na sauti nyembamba, nipe credit. Mbona asiende kuhubiri kwa hapo kwa duka? Soma andiko msomaji, inasema namna gani?
Inasema ngamia na sungura na kanga.
Aha. Ngamia na sungura. Lakini kuna watu wako na pets zinaitwa rabbits, sungura ndo zimewekwa hapo, ndo zinawekwa ni nyama. Ni nyama. Yaani kile kitu ambacho Yahweh ameona ya kwamba ni najisi ndio watu wanakula. Maliza andiko.
Inasema kwa kuwa hucheua
Aha. Kwa kuwa sungura anacheua
lakini hakupasuliwa kwato,
lakini hakupasuliwa kwato.
ni najisi kwenu.
Maandiko yanasema ya kwamba ni najisi kwenu.
Na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini hacheui, huyu ni najisi kwenu, najisi kwenu.
Na huyu anaitwa nguruwe. Ni nini? Hakupasuliwa ukwato na tena hacheui. Nguruwe ni nini? Msifanye nini?
Msile nyama zao wala mizoga yao msiiguze.
Alafu msifanye nini? Buchari zote za nguruwe ni za shetani. Hapo hakuna nguruwe buchari ya Yahweh alisema ya kwamba watu wakule nyama. Hiyo ni shetani alianzisha. Unajua shetani analeta counterfeit. Kile ambacho Yahweh amesema ya kwamba kisiliwe, yeye anasema wakule. Yahweh akisema 1, yeye anasema 7. Yahweh akisema 7, yeye anasema 1. Tuko hapa. Sasa tunatoka kwa hawa wanyama. Nipe kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza, inasema namna gani?
Kitabu cha Timotheo wa kwanza.
Wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza. Watu wana base maandiko yao pale, wanasema ya kwamba hawa ati ya kwamba ati kulihalalishwa katika Agano Jipya. Hakuna andiko hata moja inahalalisha ya kwamba nguruwe akuliwe au sungura, ati ya kwamba sicho ambacho kinamuingia mtu rohoni ama mwilini kinamtia unajisi. Msomaji wa kwanza 1:4 mstari wake inasema namna gani?
Mwalimu. Timotheo wa kwanza 4:1.
Aha.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Maandiko yanasema ya kwamba basi Roho anena waziwazi ya kwamba, soma mstari wa 3.
inasema wakiwazuia watu wasioe
Aha. Kuna watu ambao watakuja wanawazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula
na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Yahweh aliviumba vipokewe kwa shukrani,
ambao Yahweh aliviamuru vipokewe na nini?
kwa shukrani, na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
Endelea na andiko. Kwa walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
Kwa maana kila kiumbe cha Yahweh ni kizuri,
Kwa maana ni nini? Kwa hivyo maandiko yanatukubalisha kwamba kila kiumbe cha Yahweh ni nini?
ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa
Endelea. Wala hakuna cha kukataliwa
kama kikipokewa kwa shukrani,
kama kikipokewa kwa shukurani, kwa kuwa ati kimetakaswa kwa nini?
kwa kuwa kimetakaswa kwa neno, kwa neno, kwa neno.
Kimetakaswa kwa nini? Nguruwe imetakaswa kwa neno, lakini imeambiwa isifanye nini?
La tusile nyama yake
Imetakaswa kwa neno na kwa kufanya nini?
na kwa kuomba.
Na kwa kuomba. Kwa hivyo kile ambacho tunakula ndani ya miili yetu, kile ambacho Yahweh ametuamuru ya kwamba watu wasile, watu wasile. Nipe 14:6 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Injili ya Yohana.
Hapa kuna malaika watatu ambao wanaonekana wakiruka katika anga. Wanadamu, mimi nimetoka kwa uraji. Watu wote wenye wanakula nguruwe wanajitia unajisi.
Wao wenyewe, ambayo Yahweh amesema ya kwamba wasile nyama yao. Lakini hapa tunaona ya kwamba hawa malaika watatu ya kwamba wako na injili ya milele ambayo wanahubiria mataifa na lugha na jamaa. Msomaji, anza na andiko 6, inasema namna gani?
Mwalimu, 14:6 Ufunuo.
Inasema
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka kati ya mbingu,
sasa hapa kile ambacho kinasomwa hapo ndicho ambacho tunachokiona. Kile ambacho kinasomwa hapa ndicho tunachokiona. Maandiko inasema ya kwamba kisha nikaona malaika mwingine akiruka kati ya mbingu, huyo ako na injili ya milele.
mwenye injili ya milele, ahubiri hao wakao juu ya nchi, hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Anahubiria kina nani? Hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Akasema kwa sauti kuu,
Huyu malaika ambaye aliye na injili ya milele anasema namna gani?
mcheni Yahweh na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Anasema ya kwamba tumche Yahweh na kumtukuza. Aha. Saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Anasema ya kwamba tumsujudie yeye aliyefanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
na bahari na chemichemi za maji. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Kisha malaika mwingine wa pili akafuata akisema, huyu anasema ya kwamba umeanguka, umeanguka Babeli, mji ambao uliokuwa mkubwa,
umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya usharati wake.
maana huyo ndiye ambaye aliyewanywesha mataifa ghadhabu ya uasherati wake.
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema,
Na malaika mwingine watatu akafuata akisema ya kwamba mtu awaye yeyote, ya kwamba mtu awaye yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
mtu awaye yote, yaani mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika kipaji cha uso wake, atafanya nini?
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Elohimu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Ambao isiyo kwa Yahweh wetu aliweka mpango mzuri. Malaika watatu wamesema ya kwamba mtu awaye yote. Msomaji, rudia mstari wa 9.
Inasema na malaika mwingine watatu akafuata akisema
Aha. Na malaika mwingine watatu akafuata akisema, anasema kwa sauti kubwa ya kwamba mtu awaye yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
mtu awaye yeyote atakayemsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo
au katika mkono wake, yeye naye maandiko yanasema ya kwamba atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Elohimu pasipo kufanya nini?
ya ghadhabu ya Elohimu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba lazima kwanza tumjue mnyama na sanamu yake, na tujue joka ni nani, na baadaye tujue ya kwamba chapa ya mnyama ndiyo nini, ili ya kwamba tuweze kuziepuka. Lakini usipokuwa jua ya kwamba mnyama ni nani, ujue ya kwamba sanamu yake ndiyo nini, ya kwamba ujue chapa yake ndiyo nini, maandiko yanasema ya kwamba wewe utakunywa ghadhabu ya uasherati wake, wewe yani ghadhabu ya hasira ya Yahweh. Na maandiko yanasema ya kwamba tutoke kwake. Hebu nipe 18 ile kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Baada ya kusikia kuna mambo mawili. Kuna watu wa Yahweh walio Babeli, inawapaswa watoke, lakini wale watakataa ya kwamba watakunywa ghadhabu ya Yahweh ya hasira isipochanganywa na maji.
Inasema hivi 18:4 Ufunuo wa Yohana.
Inasema namna gani? Nikasikia,
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
maandiko yanasema ya kwamba kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema.
tokeni kwake enyi watu wangu
Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna watu wa Yahweh wapi?
Babeli,
Ya kwamba inasema ya kwamba tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake.
msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni,
Kwa maana nini? Dhambi zake zimefika hata mbinguni,
na Elohimu amekumbuka maovu yake.
na Elohimu amekumbuka maovu yake. Kwa hivyo ina maana ya kwamba lazima tumjue mnyama na tujue sanamu yake, tujue joka ambayo inayotajwa katika kitabu cha Ufunuo na Danieli, alafu baadaye tujue ya kwamba yale ambayo Yahweh anafanya, anasema ya kwamba kwa habari za 666 ambao unajua kuna wengine wanasema ya kwamba ati 666, wengine walidhania wanadhanianga ni ile barcode ambayo iliyo kwa pale kwa wakati tunaponunua vitu bidhaa pale dukani. Wengine wanasema ya kwamba ni barcode. Wengine wanadhania ya kwamba ni kitu ambacho mtu anaongojea, ati unasubiria kwamba uone kimeandikwa katika kipaji cha mtu, ati unaongojea sasa uone ya kwamba imeandikwa. Kuna wengine wanadhana ya kwamba ati unaongojea iandikwe hapa, ati ndio kwamba ujue huyu ya kwamba ako na chapa ya mnyama. Lakini ili ya kwamba tupate kujua, lazima kwanza turudi katika maandiko. Si ati ya kwamba ni barcode ambayo iko kwa vitu ambazo zinauzwa, sio kulingana na dhana ya mwanadamu ama kulingana na wewe unavyodhania. Msomaji, kitabu cha Kefa wa kwanza mstari wake ni wa 20, wa kwanza 2 mstari wake ni wa 20.
Mwalimu, kitabu cha Kefa wa kwanza wa pili 2
Wa pili mstari wa pili 1 mstari wake ni wa 20.
inasema, mkijua neno hili kwanza,
Aha. Kwanza kabisa kuna mambo ambayo tunafaa tufahamu ili ya kwamba tuweze kumjua mnyama na sanamu yake na chapa ya mnyama ndio nini. Kwanza lazima tujue mambo fulani. Kitu ya kwanza ni gani, msomaji?
mkijua neno hili kwanza
Tukijua neno hili kwanza
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu, kama mtu apendavyo.
fulani fulani.
Yani si kana kwamba ni purukupe leo ama ninaamuka leo nakuja naanza kuambia kwamba ni barcode, ati nikuje uone watu wameandikwa hapa 666. Sio hivyo, lakini lazima tuingie katika maandiko kwanza tujue who is the beast. Unajua watu wanasema the beast ni ile gari ya Obama ambayo alikuwa nayo inaitwa the beast. Ama unasikia wengine wanasema ya kwamba Marekani ndio the beast. Lakini kwa mujibu wa maandiko, Yahweh ameweka utaratibu sana ili ya kwamba watu ambao watakaosoma wapate kuelewa. Na wakati unaposoma kitabu cha Danieli lazima kwamba utaelewa. Si ati ya kwamba huwezi elewa, lazima utaelewa. Kwa maana maandiko yanasema ya kwamba hakuna mtu anayeweza kufasiri maandiko kama apendavyo fulani tu. Ni kwa sababu gani, msomaji? Aha.
Inasema hivi, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Ndio maana unabii haukuletwa mahali popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
bali wanadamu walinena yote
bali wanadamu waliyanena yote ati yaliyotoka kwa nani?
yaliyotoka kwa Yahweh, kwa Yahweh ya mwanadamu, Yahweh ya wanadamu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Na kwamba si kwa mapenzi ya nani, lakini ni kwa mapenzi ya nani? Yakaekwa ndani ya nani? Soma andiko vizuri. Wakiongozwa. Hiyo ndio inafaa tufanye ya kwamba tunaelewa kile ambacho maandiko yanasema. Lakini sisi wenyewe tutafsiri, lakini ni venye ambavyo maandiko itatufasiria. Hapa inasema ya kwamba ufunuo wa Yeshua Mesaya, wakati tunaposoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1:1, inasema ya kwamba ufunuo wa Yeshua Mesaya ambaye aliyopewa na Yahweh, ya kwamba awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako. Kuna watu wajui Yeshua ni nani. Kuna watu wajui Yeshua ni nani. Mpaka unasikia watu ambao wanasema ya kwamba wamekabidhiwa ati ujumbe wa kweli, ati ya kwamba wa Yahweh. Mimi kwanza nataka nikashifu hapo niseme ya kwamba hiyo ni uongo. Hakuna mtu ambaye yote anatumia jina Yesu ya kwamba ati yako na injili ya milele. Msomaji, kitabu cha Mika, nipe Mika 4 mstari wake ni wa kwanza mpaka wa 4.
Mwalimu,
Inasema namna gani?
kitabu cha
Hakuna mtu ambaye anayehubiri na jina la Yesu. Mimi nawaambia ukweli ya kwamba kama unataka kukasirika ughadhabike, acha ukasirike, utasaidika baadaye. Hakuna mtu anahubiri na jina ya Yesu kwanza, kwa sababu Mwokozi wetu hakuwa Myunani, alikuwa ni Mwebrania, na jina Yeshua inamaanisha Yahweh is salvation, ya kwamba Yahweh, Yahweh anaokoa. Yesu lilitoka wapi? Ama Jesus, Jesus Christus, ama Jesus, ama Jesus Christus. Hiyo ya kwamba mnataka kuniambia uzae mtoto Mkirinyaga alafu muite Onyango. Hata unaona kama inaingia. ID yako mahali popote unapoenda inaitwa na jina hiyo. Msomaji, soma andiko.
inasema Mika 4 mstari wake ni wa kwanza.
Inasema namna gani? Mika 4, anza mstari wake ni wa 4.
Inasema mstari wake ni wa 4.
Aha. Ndio.
Bali wataketi kila mtu 2.
Mstari wa kwanza.
Inasema lakini itakuwa katika siku za mwisho
Yahweh anasema ya kwamba lakini itakuwa katika siku za mwisho
ya kwamba mlima wa nyumba ya Yahweh
ya kwamba mlima wa Yahweh
utawekwa imara juu ya milima,
ya kwamba utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima.
na utainuliwa juu ya vilima, na watu wa mataifa, watu wa mataifa, watu wa mataifa, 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 mataifa,
Na watu wa nini? Watu wa nini? Kenya ni nini? Na Tanzania na Uganda. Masihi alizaliwa hapa Tanzania?
la la la
Alizaliwa hapa Kenya? Alizaliwa Afrika? Alizaliwa wapi? Israeli.
Israeli.
Maandiko yanasema namna gani? Endelea na andiko.
Inasema na watu wa mataifa watauendea makundi makundi,
Na watu wa mataifa watauendea mlima huo makundi makundi,
na mataifa mengi watakwenda na kusema,
na mataifa mengi watakwenda na kusema
njooni twendeni mlima kwa Yahweh,
ati njooni twendeni mlimani mwa nani?
kwa Yahweh, na nyumbani kwa Elohimu wa Yakobo,
Soma andiko. Na nyumbani mwa Elohimu wa Yakobo,
naye atatufundisha njia zake, njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake.
naye atatufundisha nini? Tupe habari. Nasi tutakwenda katika Mapito yake.
Kwa maana katika
Kwa maana nini? Sikiza andiko linasema kwamba kwa maana katika nini?
Zayuni sheria
Kutatoka nini? Katika Zayuni kutatoka sheria na neno la Yahweh Ati neno la Yahweh linatoka wapi?
na neno la Yahweh litatoka Yerusalemu.
Kuna wengine lao unasikia kwamba wanasema ya kwamba sisi tumekabidhiwa ujumbe wa kweli na wanajipiga kifua.
Yerusalemu.
Alafu wako hapo wanasema sisi ndio wa sabato wa kweli. Ndugu yangu umepotea na ujui. Hiyo mimi nakwambia ukweli. Ni kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kutumia jina lake. Hebu nipe 4:12 kitabu cha Matendo ya Mitume. Haiwezekani ya kwamba Mwokozi awe amezaliwa Israeli na ni Myahudi alafu baadaye aitwe jina ya Kiyunani. Hiyo ni uongo. Kwanza niwaambie, hapo hakuna kitu kama hiyo. Jina lake anaitwa Yeshua Mesaya. Na kama uko na kitabu cha Afrika hapo weke karibu. Maana hapo sasa watu wajifunge kiuno kama wanaume, maana inaweza piga kona mtu atokelezee kwa dirisha. Soma andiko.
4:12 kitabu cha Matendo.
Aha.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
Maandiko yanasema ya kwamba wala hakuna wokovu kwa nani?
Katika mwingine awaye yote.
Katika mwingine awaye yeyote.
Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
Kwa maana nini? Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu Ngoja tena msomaji, rudi hapo.
walilopewa wanadamu.
Kwa maana hakuna nini?
Jina jingine.
Hakuna nini?
Jina.
Hakuna.
Jina.
Hakuna.
Hakuna jina jingine.
Kwanza kwa Wakikuyu hakuna kitu kama wako na mwokozi yao. Kwa sababu gani? Wakati katika maandiko ya Kikuyu ama katika herufi za Kikuyu, kwa mimi sana hata sijui Kikuyu, lakini najua kuna vitu hakuna. Wakati unasema Njoroge, unasema Njoki na Njeri na hao wengine, hao wakina Ng'ang'a, hakuna jina ambao ni ya Kikuyu ambayo inayoanza na J. Hiyo kwanza mjue hivyo. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna jina ambayo inaanza na J. Hiyo kwanza uweke kwa akili hivyo. Lakini wakati Ng'ang'a inaandikwa inaanza na N. Wakati Njoroge inaandikwa inaanza na N alafu J. Lakini wakati Jesu inaandikwa inaanza na J. Wewe ushaisikia leta kama hiyo kwa Kikuyu? Ya kwamba lazima kwanza itanguliwe na N, baadaye irudi J. Lakini kwa wengine wanasema Jesu na hakuna hata leta kama hiyo. Njoki, Njeri, kama Jesu siko na J, mbona Njeri isikuwe na J peke yake, isikuwe na N ikitangulia? Hakuna kitu kama wa Kikuyu kwanza hao wana mwokozi wao. Alafu tena hakuna kitu kama S kwa Kikuyu. Gutire ndemwa ĩhana ta S thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Ũngiuga cũcũ rĩ, ti kuga CU, wandĩke CU, cũcũ, Cirũ na acio angĩ. No rĩrĩa ũrandĩka Jesũ rĩ, ũrandĩka S na U. No hau hangĩ ndũngĩandĩka C na U. Nĩkĩ? Kwa sababu watu walidanganywa. Maandiko yanasema ya kwamba kalamu ya mwandishi yenye uongo. 8:8 kitabu cha Yeremia, changamka na andiko baba.
Kitabu cha Yeremia 8
8 mstari wake ni wa 8.
Inasema
Nisikae hapo sana. Unajua kuna wengine wanasema Yashua ni nini sasa? Sasa kwanza lazima mumjue huyu. Na huyu baba yetu akitujalia kesho, hiyo tunawaahidia ya kwamba majina kwanza yatahubiriwa hapa, kwanza mumjue yeye ambaye mnayemwabudu pasipo kujua. Labda unaweza kana ya kwamba unamwabudu pasipo kujua, lakini labda karakta ni zake, tabia ni yake, kutembea ni kwake, lakini jina ni ya kipagani, labda ni ya sanamu. Soma andiko.
Inasema 8:8 kitabu cha Yeremia.
Aha. Soma andiko baba.
Mwasemaje?
Sasa maandiko yanauliza ya kwamba mwasemaje tuna nini?
Sisi tuna akili na torati ya Yahweh tunayo pamoja nasi,
Mwasemaje tuna akili na torati ya Yahweh tuko nayo pamoja nasi, lakini tazama imefanya nini?
lakini tazama, kalamu yenye uongo Ya waandishi,
Kalamu yenye uongo ya kina nani?
Ya waandishi Imeifanya kuwa uongo.
Imefanya nini? Wakabadilisha majina ya Mwokozi na majina ya baba yetu Yahweh. Baadaye wakaweka majina ya Kiyunani kwa sababu jina la Yeshua. Nipe kitabu cha Kiafrika msomaji wangu. Kitabu cha Kiafrika soma 1:21 Mathayo. Alafu nipe mafafanuzi yake niwaambie venye kulienda. Kwa watu wenye wanatumia Yesu, wanatumia fake name. Hiyo ni wa kwanza wajue wanaabudu mweza asiyejulikana. Huyo ambaye anaitwa Yesu, because walikuwa deceived. Wakati missionary walikuja Kenya, walikuja kwa kila kabila. Wewe Mkikuyu ama Mkirinyaga ama Muembu ama Mumeru, wewe ushaita Yesu ama venye wanaitanga kama Masai wanasema Enkai. Wewe kuna siku ushaiamuka ukasema Enkai ameniamusha, ama unasema tu Ngai? Ngai. Wewe unasikianga ukisema nini? Ama unasema kama Waruya wanasema Nyasaye. Ushaisema siku moja Nyasaye. Lakini isipokuwa tu kumechanganyikiwa majina mengi sana. Lakini baba yetu hana jina moja. Mwokozi yuko na jina moja, baba yetu ako na jina moja. Majina yote majina mazuri. Kwa hivyo hata tukimuita Rose Flower ya kwamba ni jina zuri. Soma andiko msomaji.
Inasema
1:21 kitabu cha Mathayo.
Inasema Atamzaa mwana.
Aha. Yeye atamzaa mwana.
Ndasoma kama ilivyoandikwa.
Kama ilivyo. Sasa nataka usome kama ilivyoandikwa, alafu usome hiyo kitabu kinaitwa Biblia Kiafrika.
Maandiko ya Kiafrika imefasiriwa na kanisa la Katoliki. Hao ndio wamefasiri hiyo kitabu na ni yao, iko na 72 books. Na katika Protestant hawana vitabu 72, wako na vitabu 66. Soma sasa venye wanasema, atamzaa mwana,
Atamzaa mwana na utampa jina la Yesu.
ati naye utampa jina la nani?
Yesu.
Ati jina la nani?
Yesu.
Maana aha,
Inasema maana yeye atawaokoa watu wake katika dhambi zao.
na nini? Kwanza jina la Yesu halina maana ya kuokoa. Hiyo ni kwanza watu wajue. Soma moja hapo chini mafafanuzi yake.
Inasema Yesu Mwokozi, jina la Yesu wa Nazareti
Yesu. Ehe. Ati jina la Yesu wa Nazareti.
lilikuwa ni Yashua.
Ati lilikuwa ni nani?
Yashua.
Ati lilikuwa ni nani?
Yashua.
Baadaye kalamu ya mwenye uongo ikafanya nini?
Ikabadilisha la Yashua Yesu.
Ikabadilisha, wakatoa jina la nani? Wakaweka jina gani? La Kiyunani. Hapo ndio watu hawajui. Kwa nini nasema ya kwamba lilikuwa? Ni kwa sababu walibadilisha. Haiwezekani ya kwamba uwe na ukweli mara mbili. Mtume Paulo anasema ya kwamba wakati kutakuja ambaye atakayegeuza injili. Lakini singependa nikae hapo sana kwa majina, kwa sababu tuko na mambo mengi ambayo ni ya kufanya. Sasa lazima kwanza tujue mnyama ni nani. Kwanza lazima kwamba tujue mnyama, baada ya kujua mnyama ni nani, baadaye tujue chapa. Kwanza kama hujui mnyama ni nani, hauwezi ukajua chapa yake. Kwa sababu unaweza kaa hapo ukisema kwamba ati unaongojea ati ya kwamba the mark of the beast ikuje, kumbe uko nayo mpaka wakati wa sasa venye tu hujui. Labda inawezekana labda uko nayo lakini hujui. Maandiko yanasema ya kwamba, msomaji, katika kitabu cha Danieli, nipe Ufunuo wa Yohana 13, nipe mstari wake ni wa kwanza.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 inasema, mstari wake ni wa kwanza.
13 mstari wake ni wa kwanza. Inasema namna gani? Aha.
Kisha nikaona mnyama mwingine akitoka katika bahari,
Kisha nikaona mnyama mwingine akitoka kati ya bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana viremba 10,
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake
na juu ya vichwa vyake majina ya nini?
majina ya makufuru, ya makufuru, ya makufuru.
Majina ya nini? Maliza andiko.
Na yule mnyama ambaye niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Na yule mnyama ambaye niliyemuona ya kwamba alikuwa ni mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza mwingi. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo kunaongea habari za wanyama, lakini unataka uniambia kwamba anaongelea habari za wanyama wakati baba yetu anaongea habari za wanyama. Lakini kabla tujaongea habari za wanyama, ningependa kwanza turudi katika kitabu cha Danieli, Danieli 2. Baadaye tutasoma kidogo kitabu cha Danieli, alafu baadaye Ufunuo atakuja, ndio tutajua kwamba chapa ya mnyama ni nini. Maana chapa ya mnyama ya kwamba lazima tuijue na tuiepuke, ili ya kwamba tusiweze kuipokea baadaye tuende kuangamia. Kuna dhambi kadhaa haziwezi samehewa. Ya kwanza, kumkufuru roho wa Yahweh. Wakati unapokufuru roho hauwezi ukasamehewa. Dhambi ya pili, mtu awaye yote atapokea chapa ya mnyama, huyo atasamehewa. Kwanza watu wajue hiyo. Wakati utakapopokea, na ndio maana Yahweh kwanza anasema ya kwamba anawaonya mataifa ya kwamba mtu awaye yote atakaye muinamia huyo mnyama na sanamu yake, ama kuipokea chapa katika kitabu cha uso wake au katika mkono wake, maandiko yanasema ya kwamba huyo naye atakunywa ghadhabu ya uasherati wa Yahweh. Msomaji, kitabu cha Danieli nipe mstari wake ni wa pili, inasema namna gani?
Mwalimu, hata katika mwaka wa pili
Tunaona ya kwamba hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake mfalme Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri akuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo.
Aha. Tupe habari. Ndiyo, na wasihiri. Kwa hivyo tunapata ya kwamba kuna ndoto ambayo mfalme ameiota, na wakati alipoota aliamuka katika usingizi wake. Hiyo ndoto, wakati Nebukadneza alikaa hivi, alikuwa anafikiria sana habari za mwisho wa dunia. Baba yetu Yahweh alimkujia kwa ndoto, akafanya aote ndoto. Wakati alipoota ndoto ya kwamba Nebukadneza hakuenda kwa manabii wa Yahweh, alienda kwa waganga na wachawi na wasihiri. Hata hivyo ndio watu bado wanafanya leo. Watu wakati wanapojazwa na mawazo, wanasongwa na shida na dhiki za dunia, wanakimbiliaga waganga na wachawi na wasihiri. Soma andiko msomaji. Aha. Inasema namna gani?
1 2. Ndipo mfalme akatoa amri Kuwaita waganga
Maandiko yanasema ya kwamba ndipo mfalme akawaita, akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo
na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumueleza mfalme
ati wapate kumweleza mfalme.
ndoto zake.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba Nebukadneza baada ya kuota ndoto aliwaita akina nani na akina nani na wengine wafanye nini?
Waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumueleza mfalme ndoto yake.
Wafanye nini? Wapate kumweleza mfalme ndoto yake. Lakini kuna kitu ambacho Yahweh hawezi kufanya. Hakuna siku hata moja ya kwamba Yahweh anaweza wapatia waganga na wasihiri na wachawi ya kwamba watafsiri ndoto zake. Ni kwa sababu gani? Leo kuna watu wanasema ya kwamba wao ni wachungaji, lakini kumbe ni wachawi pasipo kujua. Na watu wako ndani yake, watu wako ndani yao pasipo kujua. Lakini wakati unakapojua ya kwamba utajua ya kwamba baba yetu ni mwema kwa sababu amekujulisha ya kwamba ni hiko ni kwa sababu yake. Naomba ya kwamba tuangalie miongoni mwa manabii ambao wanaosema ya kwamba wao ya kwamba ni manabii wa Yahweh, lakini ni wachawi, waganga na wasihiri. Na naomba unisikize ya kwamba bila ubishi. Ni kwa sababu ukikuja na akili hapa, kwanza weka dini yako kwa mfuko. Weka dhehebu lako kwa mfuko na mchungaji wako. Kwa sababu ukikuja na mafundisho ya mchungaji wako utaumia, ndugu yangu. Wewe kuja hapa tu na akili yako, na kama unataka kurekebisha urekebishe. Ni kwa sababu hawa ya kwamba wao wenyewe wanajiita ya kwamba ni manabii wa Yahweh, lakini sio manabii wa baba yetu Yahweh. Na ningeomba tusome na nyinyi pamoja ya kwamba polepole na nyinyi, ili ya kwamba tuweze kuelewa ya kwamba waganga, wachawi na wasihiri ni akina nani. Kwanza hiyo lazima tuelewe ya kwamba ili ya kwamba ndoto za baba yetu haziwezi zikafasiriwa na waganga na wachawi na wasihiri. Hapa naomba tusikize, baadaye tupime na maandiko. Msomaji, nipe kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa kwanza.
Mwalimu, waraka wa kwanza wa Yohana
Maandiko yanasema ya kwamba pimeni kila roho kana kwamba imetokana na Yahweh. Maana kuna roho nyingi za uongo na manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Mtu anakurupuka leo anasema mimi ni mchungaji. Baadaye unasikia anafungua kanisa ambayo inaitwa helicopter. Helicopter ni kusanyiko ama ni ndege? Alafu unasikia kwamba tunaenda helicopter church. Alafu mpaka zimekosa mpaka majina, mtu anaita KDA church, KDF church, mpaka karibu kuziita mpaka majina zingine ambazo hazieleweki. Soma hiyo kitabu katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa kwanza, inasema namna gani?
inasema, wapenzi,
Aha. Maandiko yanasema ya kwamba wapenzi,
msiamini kila roho,
maandiko yanasema ya kwamba tusiamini.
kila roho, kila roho, bali zijaribuni hizo roho, zijaribuni hizo roho,
Tusiamini. Kwa sababu gani? Kwa ati tusifanye nini? Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba tuzijaribu.
hizo roho, hizo roho.
Tuzijaribu. Kwa hivyo wakati tunapozijaribu hatuna nini? Hatuna kosa juu yao. Tunajaribu kama vile ambavyo maandiko yamesema. Maliza andiko.
Inasema kwamba zimetokana na Yahweh,
Aha. Kama kwamba zimetokana na Yahweh.
kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani, wametokea duniani.
Kwa sababu gani? Manabii wa uongo wamefanya nini? Ati manabii wengi wa uongo. Sasa sijui kama unawajua ndugu yangu, sijui kama unajua manabii wa uongo. Maandiko yanasema ya kwamba tuwajaribu, maana manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2 mstari wake ni wa kwanza inasema namna gani?
Ufunuo Yohana 2:1 inasema
Inasema aha,
kwa malaika wa kusanyiko lililoko Efeso
kwa malaika wa kusanyiko lililoko Efeso andika namna gani?
andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba na katika mkono wake wa kuume, naye yeye aendaye katika vile vinara saba vya dhahabu, naye nayajua matendo yako.
Ananena akisema namna gani? Aha. Inasema, anasema ya kwamba kwa kusanyiko la Efeso najua matendo yako. Aha. Soma msomaji.
1 2.
Yahweh akiandikia kusanyiko la Efeso, nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako.
Inasema nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa
Sasa hapo ndipo mada ilipo ya kwamba na ya kuwa
huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
ya kwamba huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, tena umewajaribu wale wajiitao mitume,
Rudia tena. Kuna lile ambalo kusanyiko la Yahweh linachunguza, linawajaribu watu ambao wanajiita akina nani?
mitume nao sio,
Endelea na andiko. Ya kwamba unao sio, maliza.
ukaona kuwa ni
Ukawaona ya kwamba ni akina nani?
waongo.
Chukua microphone ambayo iko na nini mzuri.
Ukaona ya kwamba ni waongo. Kwa hivyo tukiwajaribu tutajua ya kwamba ni waongo au ni waganga na wasiri na wachawi ambao Yahweh hakuwatuma. Inawezekana labda unafuata nabii lakini labda umepotea na yeye, lakini Yahweh anakuja kurudisha kondoo lake, yani malisho yake na kondoo lake. Naomba tumusikize, alafu mimi nitauliza nyinyi maswali. Mimi naomba tusikize video hii, alafu baadaye mimi nikuulize ndugu yako maswali, baadaye usikie kile ambacho atanena, yani kinyume na maandiko. Baadaye tumpime na maandiko. Kama ni kweli ni nabii wa Yahweh basi ni sawa. 8:20 kitabu cha Isaya inasema namna gani? Msomaji, 8:20 kitabu cha Isaya, anza mstari wake ni wa 19.
Kitabu ni cha Isaya.
8 mstari wake ni wa 19. Maandiko Yahweh yametuwekea kwamba tuweze kujua kwamba habari ambayo iliyo ya kweli na kujua manabii wa kweli na manabii wa uongo. Soma andiko.
Inasema, na wakati watakapokuambia
Aha. Maandiko yanasema ya kwamba na wakati watakapokuambia
tafuta habari kwa watu wenye pepo
tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona.
na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Elohimu wao?
Je, kwa hivyo inapasa ya kwamba watu watafute habari kwa nani?
Elohimu wao, kwa wachawi na waganga.
Lakini sio kwa akina nani na akina nani na wasihiri. Maliza andiko.
Inasema na waende kwa sheria na ushuhuda na ushuhuda na ushuhuda.
Aha. Na waende kwa sheria, na waende kwa sheria, na waende kwa sheria, ikiwa
Ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka hapana asubuhi.
kwa hakika kwao, hakika kwao. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kama kuna munabii ama mtume ambaye anayesema kinyume na maandiko, kwake hakuna nini? Huyo ni mtu, ni mnabii wa uongo.
Asubuhi.
Sikiza hii. Ongeza sauti pale.
Hallelujah.
Haleluya.
I wanted you to meet the mighty prophet of the Lord.
Nilitaka mkutane na nabii mkubwa wa Bwana.
I wanted you to meet him.
Nilitaka mkutane naye.
Thank you for carrying Musichoke. Musichoke.
Asante kwa kubeba, msichoke.
Musichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
Msichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
I tell you,
Nakwambia,
I wanted you to meet the mighty prophet of the Lord.
nilitaka mkutane na nabii mkubwa wa Bwana.
And when the Lord comes to speak with him,
Na wakati anapokuja kunena naye, Bwana anakuja kunena naye.
what? Karibu nikuchape na microphone. When the Lord comes to speak with him,
Wakati Bwana anakuja kunena naye, Baba katika ndoto anapokuja kwake, kila wakati anamuita,
the Father, in the dream, when he comes to him, he always calls him. He calls him, my Lord,
anasema Bwana wangu, Bwana wangu, tazama kila
my Lord, look what they have done.
Kwanza hiyo ni uongo. Na kama ungemsikiza kile ambacho amesema, anasema ya kwamba kwanza kuna video ambayo inasema ya kwamba yeye anasema ya kwamba he walks with the shadow of Yahweh himself, ya kwamba anatembea na kivuli cha Yahweh mwenyewe. Na wakati anaposema ya kwamba kwako wewe mwenyewe ambao unayemuita Lord, hapo walitafsiri. Msomaji, hebu nipe kitabu cha Kiafrika. Nichukue kitabu cha Kiafrika ndio kile ambacho nitakachosema hapa ya kwamba wapate kuelewa nasema nini. Kwanza nipe kitabu cha Kiafrika, unipe 3:13 ama 3:15 Kutoka, alafu nisomee mafafanuzi yake. Watu ambao wanatumia jina Bwana. Bwana ukisema ya kwamba ni jina gani, ukifasiri na Kiingereza mnasemanga Lord.
1 2.
Kwa hivyo huyo Lord ambaye ndiye Bwana, huyo anasema ya kwamba when the Lord comes to speak to him. Sasa nataka tuseme, tuulize ya kwamba hapo maana yake LORD ama jina Bwana, hapo ni nini kulifanyika? 3 mstari wake na 13 na 15. So kwanza soma aya, baadaye usome mafafanuzi inasema namna gani.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Kama ilivyoandikwa, soma pale.
Hapo Musa akamwambia Mungu,
Hapo Moshe akamwambia nani?
Mungu, iwe hivyo, mimi nitafika kwa wana wa Israeli
Soma. Aha. Ati ya kwamba mimi nitafika kwa wana wa Israeli.
na kuwaambia, Mungu wa baba zetu amenituma kwenu, lakini wakiniuliza jina lake nani, nitawajibu nini?
Nitawaambia namna gani? Aha. Lakini wakiniuliza jina lake ni nani, nitawajibu nini?
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Aha. Enda soma mstari wa 15.
Inasema tena Mungu akamwambia Musa, utawaambia hivi wana wa Israeli, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa baba zenu, Mungu.
Ndio. Aha. Ati Bwana. Kwa hivyo hiyo inasema ya kwamba Bwana nani? Sasa soma mafafanuzi yake, Bwana maana yake ni nini?
Inasema mimi niko.
Ya kwamba pale chini, pale chini ndugu yangu.
Inasema Bwana.
Sasa mahali ambapo pameandikwa Bwana, Aha.
Tangu nyakati za mwisho,
Maandiko yanasema ya kwamba tangu nyakati za mwisho,
mwisho wa Agano la Kale, Waisraeli waliacha kulitaja hadharani
mwisho wa Agano la Kale, Waisraeli waliacha kulitumia hadharani jina la huyo, wakafanya nini?
jina la Mungu, na badala yake wakaweka hapo jina Adonai, Bwana.
Wakaweka jina Adonai. Aha.
Kwa hiyo Bwana, kwa hiyo Bwana limekuwa jina linalotumika mahali pa Yahweh.
Kwa hiyo, rudia tena. Kwa hiyo, aha, nani? Kwa hivyo mahali kunasomeka jina Bwana, linafaa lisomeke jina gani?
Yahweh.
Lakini wakafanya nini?
Wakabadilisha.
Wakabadilisha. Na ndio maana huyu anatumia hiyo jina. Lakini anasema ya kwamba ati ya kwamba wakati Yahweh anakuja kuongea na yeye akiwa mbali, ya kwamba ati anamuita mkuu wangu. Sikiza hiyo, ili ya kwamba nisiwe ya kwamba ni mimi nimeisema, ya kwamba tumsikize vizuri vile ambayo anasema hapa.
When the Lord comes to speak with him,
Wakati Bwana anakuja kunena naye,
Anasema ya kwamba tumesoma pale, inasema ya kwamba Bwana, mahali kuna Bwana ni Yahweh. Kwa hivyo jina Bwana limekuwa linatumika mahali pa Yahweh. Kwa hivyo huyu anamaanisha Yahweh. Wakati anapokuja kunena na yeye, sasa anasema ya kwamba wakati Yahweh anakuja kuongea na huyu, yeye Yahweh amekuja, muumba wa mbingu na nchi, akikuja kuongea na yeye, tuambie anasema nini, anakuambia aje?
the Father, in the dream, when he comes to him, he always calls him.
Baba katika ndoto anapokuja kwake, kila wakati anamuita,
He calls him, my Lord,
anasema Bwana wangu, Bwana wangu,
my Lord, look what they have
Hakuna siku ambayo hata Yahweh mwenyewe ashaiita Yahshua mkuu wangu, hiyo haiwezekani. Hakuna siku ambayo Yahweh anaweza ita mwanadamu ati ya kwamba huyu mwanadamu ni mkuu, ati ya kwamba yeye ndiye mkuu kuliko baba yetu Yahweh. Kwa hiyo ina maana ya kwamba anajipatia utukufu kuliko baba yetu, ya kwamba yeye ako juu yake, ati ya kwamba Yahweh akija anamwambia mkuu wangu, mkuu wangu, my master, ati anamuita my master, ati my master. Na unasikia kuna watu ambao wamemzingira, alafu acha uone venye wanafanya.
done.
tazama kile ambacho amefanya.
Watu ambao wako na ma PhD wanashangilia. Watu ambao wamesoma wako na akili zao.
Upuzi kando.
Ya kwamba wanasema ya kwamba
Upuzi kando.
Upuzi kando.
ati ya kwamba huyu, ati ya kwamba Yahweh anamuita mkuu wangu, ati ya
Did you hear what I told you today?
Je, ulisikia kile nilikuambia leo?
kwamba Yahweh, ati huyu ni mwalimu wa Yahweh.
Did you understand?
Je, ulielewa?
Alafu unaniambia watu wamesoma.
Okay.
Sawa.
Alafu baadaye unasema ya kwamba unaenda mbinguni.
And then he comes and he stands and looks at him from a distance.
Alafu anakuja na anasimama na muangalia kwa
Comes and he stands and looks at him from a distance.
alafu anakuja na anasimama na muangalia kwa umbali.
Then he says, this is the
Kisha anasema
Alafu Yahweh anakuja karibu na yeye, anamsogelea. Hebu sikia hapa. Anamsogelea. Unajua na usibishe hapa ndugu yangu, kama ni uongo toka. Ukitaka uzuri tu ili ya kwamba upone, roho yako ipone, lazima utoke huku. Si ati ya kwamba kukua wengi, ya kwamba ati ndio mko na uzima wa milele. Si ati ya kwamba kuna watu wamesoma huku, ati ndio maana kuna uzima wa milele. Msomaji, shikilia andiko lililoko Mathayo 24, mstari wake ni wa 4, 11 na 24. Sasa naomba usikize hii. Baadaye, baada ya kumuita mkuu wangu, Yahweh anakuja anamuongeleshea, anamuita mwalimu wangu. Sasa Yahweh anaita huyu mzee ambaye anywangi ndevu, anamuita mkuu wangu, anamuita mwalimu wangu. Wewe ni kosa hiyo ni kufuru. Yaani ati ya kwamba mimi najipatia utukufu ambao ni wa Yahweh. Hebu nipe kwanza 42 kitabu cha Isaya, 48, 42:8 kitabu cha Isaya. Yahweh anasema ya kwamba utukufu wangu sitampa mtu awaye yote wala sanamu utukufu wangu. Lakini hapa kuna mtu anasema ya kwamba ati wakati baba anakuja kuongea na mimi, ati ya kwamba ananiita mkuu wangu, mwalimu wangu. Alafu na watu wako huko wanapiga makofi. Unasikia wanashangilia, applause. Alafu amevaa nguo refu. Ndugu yangu, kuvaa nguo refu si inafanya ati ya kwamba utaingia uzimani. Soma andiko msomaji. 48 kitabu cha Isaya, 42:8 kitabu cha Isaya.
Inasema, mimi ni Yahweh,
Aha. Maandiko yanasema ya kwamba mimi ni Yahweh, na hilo ndilo anasema ya kwamba ndilo jina langu.
ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine,
Sitampa. Maandiko yanasema ya kwamba sitampa mwingine wala nini?
wala sitampa sanamu sifa zangu.
Hata sipa sanamu utukufu wangu. Hebu msikize vile ambavyo anavyosema hiyo ya mwisho.
Then he says, this is the most powerful prophet that I have.
Kisha anasema muangalia kwa umbali.
Then he says, this, and looks at him from a distance.
Kisha anasema, alafu anakuja na anasimama na muangalia kwa umbali.
Then he says, this is the most powerful prophet that I have ever sent.
Kisha anasema huyu ndiye nabii wa nguvu zaidi ambaye nimewahi kumtuma.
Hiyo yote ndugu zangu ni uongo. Hakuna nabii mkubwa ati ambaye Yahweh ashaituma kama huyu. Hiyo kwanza mjue ni uongo. Kwanza nawatoa ya kwamba Masihi kile ambacho Yahweh anasema na huyu ni tofauti sana.
Yeye anasema ya kwamba Yahweh akikuja karibu na yeye, anasema ya kwamba this is the mightiest prophet that I've ever sent. Sasa mimi nataka tumuulize Yahshua ya kwamba nabii mkubwa kabisa, msomaji, nipe kitabu cha 11:7 kitabu cha Mathayo inasema namna gani?
Mwalimu, 11:7 inasema,
Tunamuuliza Yahshua nabii mkubwa ya kwamba ashaitumwa ni nani? Je, ni huyu ambaye ako na ndevu ama ni nani? Soma andiko.
na walipokwenda zao.
Maandiko inasema ya kwamba nao walipokwenda zao, hiyo ni 11:7 kitabu cha Mathayo. Tunamuuliza Yahshua nabii mkubwa ambaye ashaitumwa ni nani? Aha. Soma andiko, changamka baba.
1 2 Inasema na walipokwenda zao,
Inasema namna gani? Hiyo microphone iongee vizuri.
inasema 1 2 na walipokwenda zao,
Wao walipokwenda zao,
Yahshua alianza kuambia makutano habari za Yohana.
Yahshua alianza kuambia makutano habari za Yohana.
Mlitoka kwenda nyikani
Nyinyi mlitoka kwenda nyikani. Changamka, teremka na hiyo andiko mpaka nifike mahali nataka.
kutazama nini?
Aha.
Lakini mlitoka kwenda kuona nini?
Lakini mlitoka kwenda kuona nini?
Mtu alivikwa mavazi mororo?
Aha.
Tazama, watu wavao mavazi mororo wamo katika nyumba ya wafalme.
Tupe habari.
Inasema, lakini kwa nini mlitoka na kuona nabii?
Lakini kwa nini mlitoka? Mlienda kuona nabii?
Naam, nawaambia, ni nani aliye mkuu zaidi ya nabii?
Ati anasema naam, nawaambia. Ati ni nani ambaye aliye mkuu zaidi ya nabii?
Huyo ndiye aliyeandikiwa haya: tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia mbele yako.
Huyo ndiye aliyeandikiwa haya. Tupe habari, changamka. Inasema atakayetengeneza njia mbele zako.
Amin nawaambieni,
Sasa hata mimi nakubaliana na Masihi kwamba sio huyu. Anasema ya kwamba amen nawaambieni,
hajaondokea mtu katika wazao wanawake.
hajaondokea yani uzao katika ama mwanadamu katika uzao wa wanawake. Hiyo microphone inakusumbua ndugu yangu eh?
1-2 inasema hajaondokea mtu katika wazao wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
Aha, maliza andiko 11.
Inasema, amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wanawake
Amini nawaambieni, hajaondokea nabii zaidi ya wanawake.
aliye mkuu
Ati aliye nani? Aliye the one that is mighty. Aha.
kuliko Yohana Mbatizaji.
Than ya nani?
Yohana Mbatizaji.
John the Baptist. Hakuna nabii mkubwa ambaye ameondokea katika uzao wa wanadamu isipokuwa tu Yohana Mbatizaji. Lakini huyu anachukua utukufu wa Yahweh, anasema ya kwamba yeye ndiye ambaye ati ya kwamba aliandikiwa habari zake. Naomba ya kwamba tuangalie wengine. Hao ni baadhi ya manabii wa uongo, lakini watu hawajui.
Mtaa wa Pipeline Embakasi umegeuzwa kuwa kitega uchumi na baadhi ya wachungaji. Badala ya kurekebisha tabia za makahaba hawa.
Hawa ni baadhi ya manabii wa uongo.
Mimi ni Yohana tano nabii.
Let me explain something here. Nobody knows the day or the hour. So, there is no formula I can use today.
Hapa kwanza tuelewe, tunaongelelea kukuja kwa Yahshua. Yahshua kati atakapokuja ndipo tunapoongelelea. Sasa nataka tumusikize, tumpime na maandiko. Wewe utajifanyia maamuzi wewe mwenyewe. Ukitaka kufuata sawa, ukitaka kwamba kumwacha sawa. Hiyo ndio maandiko yanasema ya kwamba ambaye atakayeamini na kubatizwa katika jina la Masihi Yahshua ataokolewa. Na hapa tunaongelelea ya kwamba kurejea kwa Masihi Yahshua. Msomaji shikilia andiko la Mathayo 24 mstari wake ni wa 30, hapo inasema namna gani? Baadaye ndio nitakwambia utasoma.
There is no formula I can use to translate for you what 1 minute in heaven, in the Father, on the Father's clock. And remember, only the Father knows the time. Not even the Messiah, not even the angels. Only the Father and his prophet. Only the
Only the two. No, but not even the Messiah, not even anyone, but only the Father and his prophet. Sasa ati ya kwamba Yahshua hajui siku ya kukuja kwake, lakini huyu nabii anajua. Kwa hivyo anajipatia utukufu juu ya Masihi Yahshua. Ati ya kwamba baba hakumwambia Yahshua, alimwambia yeye. Msomaji, kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 30 nasema namna gani?
Inasema,
Habari za kurejea kwa Masihi Yahshua.
walakini habari za siku ile
Walakini habari za siku ya Masihi kurejea na saa ile hakuna ijuae, lakini nabii amesema ya kwamba ati ya kwamba ni baba na nani?
na saa ile hakuna ijuae, na yeye na yeye
Baba na nani? Lakini maandiko yanasema ya kwamba habari za kukuja kwa ile saa au siku ya Masihi Yahshua Hakuna aijuae.
Hakuna aijuae, hata malaika walioko mbinguni,
Hata maandiko yanasema ya kwamba hata malaika walioko mbinguni wala mwana nani?
wala mwana, ila Baba peke yake.
Lakini wewe anasema ya kwamba ni Baba na nani?
Na yeye.
Wewe uone hiyo ni muongo. Hao ndio manabii wanaitwa manabii wa uongo hao. Na usipowajua ni kwa sababu hamsomagi. Nipe kitabu cha 22:29 kitabu cha Mathayo. Hiyo ndio shida. Hapo usiposoma huwezi ukaelewa with the insight of scriptural matters. Hapa lazima usome. Huyu na maandiko ni vitu mbili tofauti. Lakini ili ya kwamba ujue mambo ya uongo, lazima kwanza usome maandiko. Msomaji, umefika kwa andiko hiyo?
Mwalimu, 12, 22, 29 Mathayo.
Kitabu cha Mathayo.
Yahshua akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui
Yeshua akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa nini?
Mimi ni Yohana 5 Nabii.
maandiko
Kwa sababu hamuyajui maandiko
Mimi ni mfanyikazi wa Mungu.
wala uweza wa Yahweh.
wala uwezo wa nani?
Wa Yahweh.
Lakini Baba anasema ya kwamba tuombe hekima na ya kwamba tutapatiwa. Hapa hii dunia inakuaga kwanza Kenya iko na maajabu sana. Sasa hapa tuko na Yohana Mbatizaji. Sijui alikuja lini. Mimi sijui alikuja lini huyu. Hebu acha msikize. Sasa Bungoma kuna Yohana Mbatizaji, alafu wewe unasema ya kwamba unaabudu Yesu. Kuna Yesu mwingine, sijui kama ni yeye huyo Bwana, kwa sababu anasema ya kwamba ni yeye. Alafu acheni niwaambie ndugu zangu wa Sabato wenzangu, na najua kwamba wananisikiza. Kushika Sabato haina ya kwamba maana uko na udhabiti kamili ya kuingia uzimani. Unaweza kuwa umeshika Sabato lakini uingie jehanamu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hata Yohana Mbatizaji ama huyu Yohana huyu mwenyewe anaenda siku ya Sabato, na huyo Yesu wa Tongareni anaenda siku ya Sabato. Yehova Wanyonyi alikuwa anaabudu siku ya Sabato. Hiyo ina maana ya kwamba tutaenda uzimani kwa sababu tunaenda Sabato? Hapana. Ni lazima kwanza ukuwe na ukweli kamili. Unaweza kuwa unaamini utatu lakini umepotea. Hiyo ni ya kesho. Hiyo weka kwa mfuko. Hiyo tutakuja baadaye. Wacha kwanza tumusikize, usikize habari yake na ya huyo huyo ambaye anaitwa Watongareni huyo. Usikie maajabu ya Moshe.
Mimi ni Yohana 5 Nabii. Mimi ni mfanyikazi wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu ulimbatiza mwaka gani?
Unajua Yohana alinibatiza.
Nakwambia hata mimi sijawahi kumuona na sura yangu.
Lakini siku moja akatuma wanafunzi, enda muulize ni yeye ama si yeye.
Hiyo itakuwa
Sasa huyu Yohana anasema, anaulizwa ya kwamba wewe ndiye ulimbatiza. Anasema yeye hata hajai kumuona, lakini yeye anasema ya kwamba yeye ni Yohana Mbatizaji. Alafu acha usikie venye anasema hapa, hata amechanganyikiwa. Aha, unasemaje?
uongo mtupu.
Eh? Kwa nini ilikuwa hivyo?
Yesu alizaliwa nje ya Galilaya ya Betlehemu. Alikuja Yerusalemu akabatizwa na Yohana. Mimi kama Watongoreni mimi sijui.
Sasa unasikia anasema kama ni Watongareni hajui. Shida ya huyu Yohana Mbatizaji, ako na wanawake 38 na ako na watoto 299. Enda ukaangalie, iko YouTube. Hii nimetoa huko. Si ati ya kwamba nasema maneno yangu. Hii iko huko ya kwamba hawa ni manabii wa uongo ambao watatokea. Msomaji, kitabu cha Mathayo kama umefika mahali pale, Mathayo 24:24 inasema namna gani?
24:24 Mathayo
Anza mstari wake ni wa 4 na wa 11 na 24 inasema namna gani?
inasema, Yahshua akajibu akawaambia,
Aha. Yeshua akajibu akawaambia ya kwamba angalieni ya kwamba mtu awaye yote asiwadanganye, ya kwa sababu wengi watakuja kwa jina lake wakisema namna gani?
angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Masihi, nao watawadanganya wengi.
Ya kwamba wanasema wao ni Masihi, nao watawadanganya wengi.
11 inasema, na manabii wengi wa uongo
Inasemaje? Na manabii wengi wa uongo.
watatokea, watatokea na watatokea na kudanganya wengi wengi.
Ati watafanya nini? Watafanya nini? Maliza andiko. Na kuwadanganya wengi. Soma 21, 24.
Inasema, kwa maana watatokea mamasihi wa uongo
Aha. Kwa maana watatokea mamasihi wa uongo na manabii wa uongo, nao watawadanganya wengi.
na manabii wa uongo, nao watawadanganya wengi, nao watafanya ishara kubwa na maajabu,
Kwa hivyo watafanya ishara kubwa na maajabu yamkini.
wapate kuwapoteza na hata walio wateule.
Maliza 25.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Aha. Kwa hivyo Yeshua anasema ya kwamba tazama, nimekwisha kuonya mbele.
Naam, kuna jamaa anayedai kuwa yeye Yesu wa Tongaren ambaye anasema kwamba alibatizwa na safari zetu moja kwa moja hadi kwa TV 254. Tunakuomba kwamba angalia, finya hii kengele hapa, Yohana Mbatizaji.
Waniuliza chusi watu wa magazeti. Waniuliza mbona manabii wanazaliwa nje ya Mbukusu peke yake, kwa nini? Kutoka nyuma kama tunasoma life history. Niambia sisi manabii kunasaliwango kwa boma maskini. Mungu hawezi tembea na boma tajiri.
Hata mimi ukiuliza wandugu wako maskini. Sasa mambo ya huyo ana kazi yake. Nikwambia tuko tunarudi huko. Kama huyo ametumwa ana kazi yake ambayo amekuja nayo. Ni mimi kazi yangu nimetumwa, nimekuja na maandiko na kuingia kwa kazi yake bila ametumwa.
Maandiko 22 ya kuwasoma.
Plus 5 more, 27.
Tena kuongezea 5 basi ya kuwa 27.
But we will manage, right?
For the Lord himself
For the Lord himself
shall descend from heaven with a shout,
shall descend from heaven with a shout,
with the voice of the archangel,
with the voice of the archangel,
and with the trumpet of God.
and with the trumpet of God.
And the dead in Christ shall rise first.
And the dead in Christ shall rise first.
Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wake ni wa
Then we who are alive and remain
Then we who are alive and remain
16.
shall be caught up together with them in the clouds
shall be together with them in the clouds to meet the Lord in the air.
to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord.
And so shall we ever be with the Lord. So you see that now. That is the event here.
Hilo ndio tukio hapa.
That is this vision here, January 15th,
Hayo maono hapa Januari tarehe 15.
when they were lifted up to enter.
Walipoinuliwa juu kuingia.
He that speaks with you
Yeye anayezungumza nanyi
has already heard the voice of the archangel
tayari amekwisha sikia sauti ya malaika mkuu na amri ya Mungu.
and the command of God. I have heard the throne announcement.
Nimesikia tangazo kutoka kwa enzi.
So I know each and every word. I know each and every word. They are playing around with the microphones here.
Na hivyo basi najua
I know each and every word here. Don't play around, please. I beg you, because I'm really fading off right now, my strength. He that speaks with you here,
yeye anayezungumza nanyi hapa
he has heard every word
amesikia kila neno
that the archangel will say on that day.
ambalo malaika mkuu atalisema katika hiyo siku,
Even the trumpet of God.
hata tarumbeta ya Bwana.
Now I will present the way the trumpet will sound for the first time globally on TV.
Sasa nitawasilisha jinsi ambavyo hiyo tarumbeta italia kote kote katika ulimwengu kote kote.
I'll present it for the first time.
Nitaiwasilisha kwa mara ya kwanza.
The trumpet will sound in the sky
Tarumbeta italia katika anga namna hii.
like this.
Kwanza hiyo ni uongo. Hakuna kitu kama ya kwamba mtu amesikia sauti ya mwaliko. Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wake wa 13, soma msomaji wake.
4:16 inasema, kwa sababu hiyo
Inasema namna gani? Yeye anasema ya kwamba yeye amesikia tayari siku ama sauti ya malaika na parapanda ya Yahweh ambaye Yeshua kati atakapokuja. Anasikia anasema pepe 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 pepe. Hiyo kwanza ni uongo. Soma andiko tusikie kama italia namna hiyo.
inasema, kwa sababu Yahshua mwenyewe
Inasema namna gani? Maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu Yeshua mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya nani?
atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Yahweh, nao waliokufa katika Masihi
Maliza andiko. Na hao ambao waliokufa katika Masihi watafufuliwa kwanza.
watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosaliwa tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
Tufanye nini? Aha. Hakuna siku ambayo parapanda ya Yahweh italia na ati ya malaika mkuu inalia pepe pepe pepe. Hakuna kitu kama hiyo. Ya kwamba mtu ambaye anaenda kinyume na maandiko, ya kwamba katika kitabu cha Isaya imesema ya kwamba waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa wasemi sawasawa na neno ile, ya kwamba hakika kwao ya kwamba hapana asubuhi. Hawa ni miongoni mwa wale ambao wanaitwa manabii wa uongo, ambao Nebukadneza wakati alipoota ndoto ya kwamba aliwaita ili ya kwamba waweze kutoa ndoto, waweze kumtafsiria, lakini haingewezekana ya kwamba ndoto ya Yahweh ya kwamba iwezekane ya kwamba inaweza fasiriwa na waganga na wachawi na wasihiri. Leo tumeangalia manabii wa uongo, lakini tutaangalia kwamba kuna sanamu ambayo Nebukadneza aliyoiona, ya kwamba ili ya kwamba tuweze kufahamu ya kwamba mpaka mahali tulipo, ili ya kwamba baba yetu Yahweh atuamuru.
Any man asks, why are you losing?
Hawa sio manabii wa kweli.
Labadosha, I don't know where the devil has tied you.
Mimi nawaambia
What is your business? Is it that house?
hakuna siku ambayo
Is it that car?
Yes.
I release it in the name of Jesus.
I receive it.
I release your car. Any man asks, why are you losing?
Yahweh katika mahubiri Ameweka kitu kinaitwa judicial order. Msomaji, nipe Wathesalonike wa kwanza, unipe 11 mstari wake ni wa kwanza mpaka mstari wake ni wa 3. Yahweh ameweka judicial order.
Wakorintho
Tukienda kumalizia ya kwamba miongoni mwa manabii wa uongo, ya kwamba wewe unaenda kusanyiko, baadaye unasimama mahali pale mbele, alafu umevaa handkerchief, alafu unasema uko na nguo. Wewe uko duka ama unafanya nini kwa wengine hawa? Alafu sasa unahubiria wanaume, hata wenye washirika wako wamevaa vizuri kukuliko, na wewe unasema ni mchungaji. Kwanza Yahweh hajaitumia mwanamke kuwa mchungaji, hiyo kwanza muelewe. Na ya kwamba kama kuna andiko moja linasema ya kwamba kuna mtume awaye yote, maandiko yanasema ya kwamba wa Efeso ina mstari wake ni 11. Kuna manabii, tena kuna wahubiri, tena kuna wachungaji, walimu na tena mitume. Kama kuna mmoja wao ambaye alikuwa mwanamke, aje atoe andiko. Hii ndio sababu ya kuachilia hao wahubiri. Sasa ona shida. Sasa huyu anapeleka watu uzimani ama anawapeleka jehanamu? Ya kwamba you receive. Sasa hiyo ndio tunataka. You receive, you receive. I declare at your house to be open. At I declare your future. Hiyo ndio tu watu wanataka. Pokea miujiza na makontena kutoka China.
Any man asks, why are you losing? Labadosha, I don't know where the devil has tied you. What is your business? Is it that house? Is it that car?
Yes.
I release it in the name of Jesus.
I receive it.
I release your car. I release your house.
Receive it. I receive it.
I release your tied you.
Bebe.
What is your
Soma kitabu cha Wathesalonike wa Korintho wa kwanza 11 mstari wake ni wa kwanza.
inasema mnifuate mimi.
Inasema namna gani? Naomba unisikize kwa makini, ili ya kwamba wakati unapobisha usiseme ni mimi nilisema, sema ni neno la Yahweh lilisema, lakini wewe ukakataa kukubali. Wewe unakuwa muasi kwa Yahweh. Kuna mambo mbili, either usikie neno ukubali ama umuasi Yahweh. Hiyo ndio tu inakuanga nini? Inakuwa njia mbili. Lakini wakati unaposikiza kwa makini, baadaye usiapply venye unataka, wewe venye Roho anasema ya kwamba ndivyo. Soma andiko 11 mstari wake wa kwanza mpaka wa 3.
Inasema mnifuate mimi
Maandiko yanasema ya kwamba mnifuate mimi.
kama ni mimi ninavyomfuata Masihi.
Tupe habari.
Basi na wasifu.
Aha. Na wasifu, soma mstari wa 3.
Inasema lakini nataka mjue ya kuwa
Lakini naomba musikize. Maandiko yanasema ya kwamba lakini naomba mjue ya kuwa
kichwa cha kila mwanaume
kichwa cha kila mwanamume.
ni Masihi.
Kwa hivyo mwenye ako juu ya mwanaume ni nani?
Masihi.
Endelea na andiko.
Na kichwa cha mwanamke ni mwanaume.
Na kichwa cha mwanamke. Kwa hivyo nani ako juu ya mwanamke? Kwa hivyo ndiye anayekufanya nini?
Mwanaume ndiye kichwa cha mwanamke.
Endelea na andiko.
Na kichwa cha Masihi ni Yahweh.
Na kichwa cha Masihi. Kuna watu wanasema Yahshua ndiye Yahweh. Kama basi Yahshua ndiye Yahweh, basi si kichwa cha mwanamke, basi kichwa cha mwanamke basi ni mwanaume, basi si ni mwanaume. Kama maandiko yanasema ya kwamba kichwa cha mwanamke ni mwanamume, kichwa cha Masihi ni Yahweh, basi ni kumaanisha ya kwamba mwanamke ndiye mwanamke. Kwa sababu hapo inasema ya kwamba kichwa cha nani? Msomaji, kichwa cha nani?
Mwalimu, kichwa cha Masihi ni Yahweh.
Ni nani? Hiyo ndio maana maandiko imesema ya kwamba Yahweh ameweka utaratibu wake. Timotheo wa kwanza 3 mstari wake ni wa kwanza inasema namna gani?
Inasema ni neno la kuaminiwa.
Inasemaje? Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu
Mtu akitaka kazi ya askofu anatamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu ambaye asiyelaumika.
atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume, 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 mume.
Ati nini? Hapo sio mke, sio mke. Askofu Teresia. Alafu nasikia kwamba anasema ni askofu Bishop Teresia Wangari. Akina hao na
And two.
kichwa cha mtu akitaka kazi nzuri atamani kazi ya askofu, kazi nzuri. Maandiko yanasema ya kwamba awe mume wa nani?
Mke mmoja
Wa mwanamke mmoja. Maliza andiko.
mwenye kiasi.
Mwenye kiasi. Soma mstari wa 8.
Inasema mstari wake ni wa 8, vivyo hivyo na mashemazi na awe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana.
Aha. Inasema na mashemanzi, vivyo hivyo na mashemanzi, na wawe wastahivu, si wenye kauli mbili. Soma 11.
Inasema vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu, na si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote.
Inasemaje? Vivyo hivyo wake zao wawe wastahivu na si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote, na shemanzi wa nini?
Mashemazi na wawe waume wa mke mmoja.
Sio, alafu unasikia kuna shemanzi, kuna deacon ambaye unasikia deacon alafu anaweka jina yake mwanamke hapo. Hao wanaenda kinyume na maandiko, ndugu zangu. Hapo hakuna mtu ambaye aliyewaweka kuwa wachungaji. Unasikia pastor, tunasikia kwamba askofu na ya kwamba anaweka jina lake hapo. Yahweh hakutumia hiyo judicial order ile ambayo Yahweh ameweka, ya kwamba kwa sababu unaona kama huyu wewe unaona unataka kuniambia anaongoza watu kuweka uzimani ama jehanamu. Maandiko yanasema Yeshua alisema ya kwamba wakati unapomtazama sio kuzini ile kwenda kwa lodging, hata hao wenye wako lodging hata ni angalau, kwa sababu hao wakati watakapobadilika. Lakini kuna wengine wanasema wameokoka, lakini ndo hao walio katika madhehebu. Unajua kama kuna mtu ni gumu kuokolewa ni mtu ambaye aliye ndani ya dhehebu. 21 kitabu chake 31, 21, 28 kitabu cha Mathayo inasema namna gani? Mimi nitamalizia pale. Kesho tutaangalia katika kitabu cha Ufunuo hapo hapo tuangalie kwamba kama baba yetu atatujalia kwa majira na wakati, ya kwamba na kusikuwe na mvua, ya kwamba tujue kweli, ya kwamba tutoke kwake watu wangu. Kile ambacho tunafaa kufanya tu ni kutubu na kurekebisha na kurudi kwa Yahweh. Soma andiko.
21:28 Mathayo.
Yeshua aliona ya kwamba ni heri ya kwamba wale ambao walio katika wamepotea sana, hao kuna uwezekano waokolewe. Aha, inasema namna gani?
Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanya kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda. Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, kati ya hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yeshua akawaambia, amina amina nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Yahweh.
Mimi hata sijaongeza kitu, imesoma tu hivyo hivyo tu. Yeshua anasema ya kwamba wakati Yohana Mbatizaji alikuja, ya kwamba aliweza kuhubiria watu, lakini ambao walikuwa nadhania kwamba wameokoka hawakuamini, lakini walioamini ni makahaba na hao watoza ushuru. Yeshua akawauliza ya kwamba kati ya hao wana wawili waliotenda mambo hayo, yule ambaye alitumwa akasema ninaenda, hakuenda. Yule ambaye alisema siendi, lakini akaenda. Maandiko ikauliza hao wawili nani alitenda vema? Wakasema ni yule ambaye alisema siendi akaenda baadaye. Yeshua akasema vivyo hivyo makahaba na watoza ushuru wanatangulia zenu kuingia katika ufalme wa Yahweh. Mimi singedhani ya kwamba ati kuna mtu ambaye anapenda ya kwamba makahaba watangulie, maana hao wanataka tu Yeshua, hao ambao wanavuta bangi na sigara na nini na whatever. Lakini mengineo baba yetu atusaidie. 3 mstari wake 3:17 kitabu cha Matendo ya Mitume. Msomaji changamka na andiko kama iko kwa kichwa inukutu. 3:17 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Inasema hivi, mstari wake ni wa 17.
Aha. Soma andiko.
Basi sasa ndugu,
Maandiko yanasema ya kwamba basi sasa ndugu, mambo mengine mliyatenda haya, hayo yawe hakuwa anaangalia, lakini
najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu. Inasema kama na wakuu wenu walivyotenda.
kama na wakuu wenu walivyotenda.
Tubuni basi
Maandiko yanasema ya kwamba tubuni basi murejee, ili dhambi zenu zifutwe.
mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kwako kwake Masihi.
Kwa nani? Kwa hivyo baba yetu anasema ya kwamba turudi, turejee, ili ya kwamba dhambi zetu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwake Masihi. Mimi ningempenda nimkaribishe elder, mratibu wetu, ya kwamba kuanzia mahali pale. Baba yetu akitujalia, njooni kesho mapema. Kesho ni Sabato, ama Sabato ishaingia, ya kwamba tutaguza mada ya Sabato na tena mada ya majina, ili ya kwamba tusiwe tunataja Yahweh na Yeshua lakini hatumujui. Kwanza lazima tumtambufungue kwa maandiko ili ya kwamba tumuelewe, na baba yetu ataweza kumbariki. Kwa hivyo asante sana, naomba wabarikiwe nyinyi mmesikiza. Baba yetu abariki sana.
Asante sana muhubiri wetu. Baba wa mbinguni akubariki. Andũ a Kĩmbĩmbĩ ngwĩciria nĩ mweiguĩra ũhoro ũcio o ta ũrĩa ũtariĩ, na Ithe witũ amũrathime, tondũ maandĩko moigaga atĩ thĩinĩ wa Johana 8 mweri wa 47, mũndũ wa Yahweh nĩ athikagĩrĩria ciugo ciake, arĩa matathikagĩrĩria ti ake. Hebu soma hiyo andiko msomaji hapo, Yohana 8:47. Amka. Andũ arĩa mathikagĩrĩria ciugo cia Ithe witũ rĩ, maandĩko moigĩte atĩa thĩinĩ wa Johana 8 mweri wa 47?
1 2. Inasema yeye aliye wa Elohimu huyasikia maneno ya Elohimu.
Yes, yeye aliye wa Mungu husikia maneno ya Mungu.
Hivyo
Yule ambaye anakataa, hebu teremka.
nasema hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Yahweh.
Hivyo ni ukweli. Yohana 8 mstari wa 47. Andũ arĩa mathikagĩrĩria ciugo cia Ithe witũ nĩ ma Ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ maregaga kũigua ciugo cia Ithe witũ, ona makauga acio nĩ ahunjia, tigana nao.
Kana acio andũ tigana nao. Ũndũ ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno makĩria. Ũndũ ũcio nĩ ũgwati mũno kũrĩ andũ arĩa matathikagĩrĩria ciugo cia Ithe witũ. Hĩndĩ ĩrĩa wakora andũ makĩhunjia, tafadhali tega gũtũ, thikĩrĩria, no kuma na kanyamũ hau, nĩ tondũ nĩ kohoro kanini haha, nĩ kohoro kanini harĩa hangĩ. Ũndũ ũcio nĩguo wa bata mũno, na Ithe witũ nake agagũkinyanĩria. Na nĩgetha ũndũ ũrĩa wothe ũngĩgĩa nĩ ihinda rĩa kũũria, kana ũndũ wothe ũngĩenda gũtuĩria maandĩko-inĩ, ũkagĩa nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo, nĩ tondũ nĩ maandĩko maratũtwara, ti ũhoro wa nabii ũrĩa marathiĩ makĩgamba papapapapa, kana atĩ wĩragwo ngapokea na ndũramenya kĩrĩa ũrapokea. Niĩ ndĩramakire mũno andũ a kĩmbĩmbĩ, atĩ mũhunjia ararũgama akahunjia kiugo oro kĩmwe, agacoka agakũnja karatathi akambia kũhothithia andũ. Rĩu rĩ, mũndũ ũmwe ndĩramũria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrakũhothera wahunjia kĩ? Nĩ atĩa wera andũ? Niĩ ndinaigua ũrĩa wauga na nĩ ũrahothithia. Wakora mũndũ ũcio nginya nĩ arenda mũmũgũrĩre irio, ndagĩka ĩyo ahunjia kiugo oro kĩmwe tu na akambia kũhothithia rĩu mĩhothi, rĩu nĩ ambia kũhothithia mĩhothi. Ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno. Andũ nĩ mekwenda memenyerere mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩu rĩrĩ tũrĩ rĩna ũgwati. Mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩna kĩũria nĩ mũgwate ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ tondũ wa ũhoro ũcio twarutwo, kana ũhoro wothe angĩkorwo igĩtue thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ageni ihinda rĩa kũũria kĩũria na nĩ egũcokerio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũragie kĩũria, ona no ũke haha no heo kameme na ũrie andũ othe makĩiguaga, gũtirĩ mũndũ ũretigĩra. Kĩũria nĩ kĩũrio o njĩra yothe ĩrĩa mũndũ angĩenda kũũria kĩũria nakĩo nayo, na ageni ihinda rĩa gũcokerio. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ wega Ithe witũ amũteithie mume kuo. Ufunuo 18 mstari wa 4. Soma msomaji hapo kwa haraka haraka. Saa imetukibisha, nataka tufunge ili kesho tukutane.
Inasema hivi:
Yohana 18 mstari wa 4.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
Kisha nikasikia sauti ingine mbinguni ikisema,
tokeni kwake enyi watu wangu,
tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana Haleluya.
msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni.
Kumbe mnaambiwa mtoke huko. Umai kwa andu akwa, mume thĩinĩ wake ũcio ũramũruta ũhoro wa maheni, ũcio ũramũruta ũhoro ũtarĩ maandĩko-inĩ, ũcio ũramũruta maũndũ ma gwĩciria we mwene, mũrerwo mume kũrĩ we, mume thĩinĩ wake, nĩgetha akĩhũrwo nĩ Ithe witũ kana agĩtuĩrwo ituĩro, nawe ndũgatuĩrwo ituĩro. Ũndũ ũcio nĩguo wa bata mũno makĩria. Koguo mũthikĩrĩria wakwa, ihinda rĩrĩ nĩ rĩega mũno rĩa kũũria ciũria, ihinda rĩrĩ nĩ rĩega mũno rĩa gũka nĩgetha kaũndũ kothe ũngĩenda kũmenya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ahunjia arĩa tũnao haha, twĩna mchungaji haha, twĩna eroda, na andũ acio othe no magũcokerie kĩũria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona maandĩko moigaga ũcokerio kĩũria ũhoreire, nĩ tondũ makĩria ũhoro ũyũ nĩ ũgwati mũno. O ta ũrĩa ndĩmwĩrire, nĩ kũrĩ andũ nginya mareigĩirwo magana ngiri magana ta matano mũndũ arehe rĩandĩko rĩronania atĩ rũciũ nĩguo Sunday nĩguo mũthenya wa kũhurũka. Na ũngĩũria kĩũria ũrie atĩrĩrĩ, kĩhumo kĩa mũthenya ũyũ rĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũgũcokerio nĩ ahunjia. Koguo nĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩ na ihinda rĩu rĩa kũheana kanya kau. Mũndũ ũngĩenda kũũria kĩũria akoria, mũndũ ũngĩenda kũgweta kaũndũ angĩenda kario, wĩmwĩtĩkĩrie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na kũngĩkĩaga, mũndũ nĩ andĩkaga karatathi. Ũngĩoya karamu wandĩke kĩũria na karatathi, tondũ kũrĩ andũ mathire ta Nikodemo ũtukũ, kũrĩ andũ mathire ta Nikodemu ũrĩa wakorire mwathani ũtukũ, andũ a kĩmbĩmbĩ, agĩtigĩra gũthiĩ mũthenya ndakonwo. Ona we ndwoe karatathi na karamu wandĩke ciũria ciaku, ona akorwo nĩ ciũria ta ithano, wandĩke ciũria na nĩ igũcokio na gũtikũmenyeka nũ woria ciũria icio. Ĩ tondũ mũndũ no agĩtigĩre atongoria ake, mũndũ no etigĩre gũkarũgamio kanitha. Andĩka ciũria na karatathi, ũrie kĩũria na nĩ ũgũcokerio na maandĩko matheru, nĩ ũgũcokerio wega na Ithe witũ nake nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Koguo nĩ wega andũ a kĩmbĩmbĩ, nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa ũguo mũrathikĩrĩria ciugo cia Ithe witũ na gĩkĩro kĩnene, na Ithe witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Rũciũ nĩ mũthenya wa Thabatũ, mũthenya ũrĩa Ithe witũ amũrire wa kũhurũka, o kũhurũka ki, nĩ tondũ mũthenya ũcio nĩguo Ithe witũ ombire igũrũ na thĩ na maũndũ mothe, agĩtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra, akĩhurũka mũthenya ũcio. Na tondũ nĩendete mũndũ wa thĩ, nokĩo ombire mũndũ mũthenya wa gatandatũ rĩ, akĩhe mũndũ wa thĩ mũthenya ũcio wa Thabatũ.
ũtuĩke mũthenya wa kũhurũkaga o ta ũrĩa we Ithe witũ nake we mwene ahurũkaga. Koguo ũmenye ũhurũkĩte thabatũ, ũkoragwo ũhurũkĩte o ta ũrĩa mwene hinya ahurũkaga. Koguo nĩ wega andũ a Kĩmbĩmbĩ mũmenye ũguo, na Ithe witũ nĩekũmũrathima na amwĩke maũndũ mega. Koguo nĩ ngũgwata pastor ũgeni nĩgetha tũhingĩre mũcemanio wa ũmũthĩ na Ithe witũ amwĩke maũndũ mega. Karibu sana pastor.
Asante sana wa moderator wa programa, tuwashukuru. Tuwashukuru sana kwa baba wetu kutupa nafasi hiyo ya kuja mahali hapa. Tuwashukuru kwa wote ambao wamepata nafasi ya kuhutubu ama ya kunena. Andiko inasema kwa sababu tumeamini ndiposa tumelinena na tumenena lile neno ambalo tumeliamini. Kwa hivyo wahubiri wetu wote, baba wetu wabariki na watendee mema. Pia tuwashukuru nyinyi watu hapa Kibibi kwa sababu ya kutukaribisha mahali hapa. Tunashukuru sana. Na vile ambavyo mratibu wetu amesema, ikiwa uko na swali lolote unaweza kuuliza. Na ikiwa unahitaji maombi, basi tumekuja hapa kwa ajili ya mambo hayo. Ikiwa wewe unahitaji maombi yoyote, basi tukaribie, basi tunaweza kuomba pamoja na wewe. Pia ikiwa unahitaji wokovu, basi hiyo nafasi tumeipeana ili ukatoke katika giza la ule muovu na katika mauti ya dhambi, kaweze kupata nuru ya uzima wa milele. Kwa hivyo ukiwa mahali pale unahitaji maombi, basi unaweza karibia tu. Ikiwa unahitaji hata kukombolewa na kuokolewa na kupata njia hii ya kujua uzima wa milele na kujua ukweli, uko karibu sana katika jina la Masihi Yeshua. Kesho ama leo tumeingia katika Sabato, kwa sababu Sabato inaanza jua likitua. Sasa tunashukuru pia Baba kwa kutupa Sabato ingine ambayo hatujawahi kuwa nalo. Tunawakaribisha sana pahali pale kwetu Red Soil. Hapo ndipo tutahutubu kesho, tutakuwa na service mahali pale. Tunakukaribisha sana. Pia kesho Baba akitujalia na Baba wetu akituwezesha, pia tutakuwa mahali hapa. Baba wetu akituwezesha tuendelee na hili jambo ambalo Muumba wetu ametupa la kuzungumza ukweli wake katika jiji hili la Kibibi. Kwa hivyo tunawakaribisha sana. Baba wetu awabariki na watendee mema. Kwa hivyo hebu tuombe wapendwa. Baba, katika jina la Yeshua mwanao tunakushukuru, tunasema asante sababu Baba wa rehema umetuwezesha kuja mahali hapa. Nasema wazi ya kwamba miguu iletao habari njema hakika imetunzwa na wewe. Posa tunaamini wazi ya kwamba tumebarikiwa. Asante kwa kutupa wahubiri Baba wetu. Tunaliinua jina lako kwa kutupa karama hizi. Tunawabarikisha wote ambao wametumika siku ya leo, hata waratibu wetu wa programas, my Father, endelea kuwabariki na kuwaonekania. Unasema tupande asubuhi na jioni, kwa sababu hatujui ni ipi itakapomea, ya asubuhi hata ya jioni ama zote. Tunaamini ya kwamba hizi mbegu za utakatifu wako, hizi mbegu za ukweli na wokovu, tunaamini ya kwamba zitamea Baba. Kuna watu ambao utawafuta na bosa Baba wetu wakaweze kujua ukweli, wakatoke katika Babeli mchanganyiko, Baba walema wapate kuja katika ukweli wako, katika jina la Masihi Yeshua. Asante kwa yeyote ambao anatamani jambo hili, na Baba wa rehema inashindikana kwake kupitia Roho wako Mtakatifu. Baba wetu tunazungumza ya kwamba akapate kupata nuru, akaweze kukombolewa na kuokolewa katika jina la Masihi Yeshua. Kuna yule ambaye amefungwa na mapepo, kuna yule amefungwa na ufalme wote wa giza. Baba wa rehema msaidie kupitia damu yako Masihi Yeshua, kaweze kumfungua akapata kutoka katika gizani, Baba wetu akapate ukweli katika jina la Masihi Yeshua. Tunaombea wokovu wako, tunaombea ukweli wako Baba wa rehema, ukazidishe neema zako kwa watumishi wako katika jina la Yeshua. Ikiwa kuna yule ambaye anatusikiza na yeye ni mgonjwa, Baba wa rehema, wewe ni Yahweh Rafa ambaye anaponya nafsi zetu. Hebu Baba wetu kamtembelee. Tunazungumza uponyaji kwa huyu ndugu na dada na hata watoto wao katika jina la Masihi Yeshua. Ikiwa kuna yeyote yule ambaye ako na jambo anaomba kwako, Baba wa rehema msaidie. Ako Baba wetu nahitaji, Baba wetu msaidie, kwa sababu watumishi wako wamekuja mahali hapa akaweze kuinuliwa katika jina la Masihi Yeshua.
Thank you, Yeshua. Hallelujah.
Ndiposa tunazungumza amani katika mji huu wa Kibebe. Tunazungumza neema na fadhili zako. Nguvu zote za shetani, nguvu zote za uchawi na uganga, Baba umefunga watumishi wako, ukawakoboe.
Shindwe.
Neema yako Baba ikaweze kukalia mji huu, ukaweze kuinuliwa, ukaweze kuprosper na njia zote. Wenye mabiashara tu Baba wetu tunawaombea, kazidi kuwabariki na kuwaonekania katika jina la Masihi Yeshua.
Hallelujah.
Twashukuru kwa kutupa sabato ingine. Baba wa rehema, tunaomba ukatujalie katika sabato hii ya leo, ukatubariki, ukapumzishe roho zetu na mafikira, tukikuabudu, tukikushukuru na tukisifu, na pia tukijifunza neno lako, ukaweze kutupa sabato njema na sabato ya baraka. Pia Baba wa rehema, kesho tuko na madhumuni ya kuja mahali hapa. Baba wa rehema, katika mapenzi yako ukatupe nafasi hiyo, na pia Baba wa rehema ukatujalie, ukatukubalia na njia zote katika jina la Yeshua Masihi.
Hallelujah.
Tukienda kufungamana Baba wetu, tembea na watumishi wako, tupe usiku mwanana, na ni katika jina la Yeshua aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Haleluya, Yahweh, amen.
Amen. Amen.
Baba tubariki. Yahweh wabariki, atende mema. Neema za Baba wetu siwe pamoja nanyi hadi kesho. Injili ya Baba wetu itazidi kuendelea. Baba wabariki sana.
Amen. Hallelujah.
Asante.
Nabii Danieli aliona maono wakati wa usiku akiwa kwenye njozi, aliona wanyama wakubwa wanne na wote walikuwa wa namna mbalimbali. Nabii Danieli aliona maono wakati wa usiku akiwa kwenye njozi, aliona wanyama wakubwa wanne na wote walikuwa wa namna mbalimbali.
Isaya alitabiri mataifa yatakwita jina la Yahweh na kubarikiwa wale wanaoitii Sabato. Njooni twende milimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo. Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yerusalemu.